Church, celebrate the anointing. Makofi mengi yako wapi namna hiyo?
Mwambie jirani yako mambo ya miaka 5 ya KHOEM hayo. Pagie Yesu makofi tena ya nguvu na ya kutosha. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yetu. Baba, asante kwa ajili ya kukubali kutumiwa na Mungu. Asante kwa ajili ya kupokea wito huu mkubwa kutoka kwa Mungu. Maisha yetu yamebadilishwa, hatujabaki vile tulivyokuwa kwa sababu ulikubali kutumiwa na Mungu. Asante sana baba yetu, tunajivunia wewe kuwepo kwenye maisha yetu, hatujabaki vile tulivyokuwepo tena. Amen. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya miaka 5 ya KHOEM, na Mungu ametuleta hapa. Sio kawaida, ila tunaamini kabisa ya kwamba Mungu amekuwa upande wetu na ametupa kushinda. Sema amen. Kwa sababu ya muda, naomba Kingdom Generation wajiandae kwa ajili ya presentation. Kingdom Generation kwa ajili ya presentation wakati wenu, lakini pia mara baada ya Kingdom Generation watafuata Kingdom Way Generation kwa ajili ya presentation pia, Kingdom Way Generation, na kisha baada ya hapo Queen's Domain watajiandaa, halafu nitawakaribisha Kingdom Generation pia kutoka KHOEM Himo Branch, nao watafuata mara baada ya Kingdom Way Generation. Ninapozungumza hivi, Kingdom Way Generation nao wajiandae wawe karibu kwa ajili ya kuleta performance zao. Presentation ya kwanza ni kutoka kwa Kingdom Generation. Asante studio.
Ufalme wake uje. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Pia tunajinyenyekesha chini ya upako wa baba yetu wa kiroho Dr. Peter Ikera kwa siku ya leo. Hakika ni siku ya baraka, ni siku ya neema, ni siku ya furaha kwetu sisi watoto kuadhimisha miaka 5. Hakika ni kwa neema tu, na ndiyo maana tumefika siku ya leo. Tumepita milima na mabonde, lakini tuna hakika Mungu yu pamoja nasi. Na pale tunapoona mlima unazidi kuwa mkubwa, ndipo tunapofikia mafanikio yetu. Na hakika mwaka huu wa 5 ni mwaka wa mafanikio makubwa. Naamini tutafanikiwa na tutapaa kuliko hapa tulipo. Amen. Walioko mbele yenu ni watoto wa Kingdom Generation. Tumewaletea mistari ya moyo, karibuni muwasikilize.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Teopista Emmanuel, nasoma Ezekieli 14 mstari wa 12 hadi 13, na unasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, nchi itakapofanya dhambi na kuniasi kwa kukosa, nikaunyoosha mkono wangu juu yake na kulivunja tegemeo la chakula chake na kulipelekea njaa na kukatilia mbali mwanadamu na mnyama. Amen.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Aya Yeremia. Mstari wangu unatoka Mithali 4:13 na unasema, mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike, maana yeye ni uzima wako. Amen.
His Kingdom Come Church. My name is Naima Bo. I'm here to present a Bible verse, Galatians chapter 5, verse 22 to 23. But the fruit of the Lord is love, peaceful, passion, kindness, goodness. Amen.
His Kingdom Come Church. My name is Heaven Light John, and I'm going to say the books of New Testament. Matthew, Mark, Luke, John, Acts, Romans, 1 Corinthians, 2 Corinthians, Galatians, Ephesians, Philippians, Colossians, 1 Thessalonians, 2 Thessalonians, 1 Timothy, 2 Timothy, James, Hebrews, 1 Peter, 2 Peter, 1 John, 2 John, Jude, Revelation. Amen.
His kingdom come. My name is Princess Golden Tekila. I'm here to represent my Bible verse. Mark 10 verse 16. It says, "And he took them up in his arms, put his hand on them and blessed them." John 19 verse 14. It says, Jesus says, "Because I will live, you also will live." Thank you.
His Kingdom Come Church. My name is Noela Nelson Limo. I am here to present my Bible verse. Matthew chapter 1 verse 21. He says, "And she will bring forth a son, and you shall call his name Jesus. He will save these people from their sins." Thank you.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Angela Boa. Mstari wangu wa moyo natoka Waefeso 6 mstari wa 11, nao nasema, vaeni ila zote za Mungu mpate kupinga ila zote za Shetani. Amen.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Emelda Jefferson Daudi. Napenda kusoma mstari wangu wa moyo nao nasema, heri mtu yule mwenye kuuziwa, maana ufalme wa mbinguni ni wake.
Ufalme wake uje kanisa. Naitwa Neema Saidi. Mstari wangu wa moyo natokea kitabu cha Methali 22 mstari wa 15. Nao unasema, mtoto hupenda mambo ya kijinga moyoni, lakini fimbo ya nidhamu humuondolea hayo. Amina.
Ufalme wake uje. Kwa majina yangu naitwa Evalina Matias. Nimekuja na mistari yangu ya moyo kutoka kitabu cha Marko 3 mstari wa 27. Nao nasema, hawezi mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vitu vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoviteka vitu vyake. Mstari wa pili, Ezekieli 21 mstari wa 27. Nao nasema, nitakipindua, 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 hiki nacho hakitakuwa tena, hata atakapokuja yeye ambaye ni haki yake, nami nitamta. Mstari wa 3 nao nasema, Mhubiri 7 mstari wa 12. Nao nasema, kwa maana hekima ni ulinzi, kama vile fedha ilivyo ulinzi, na ubora wa maarifa ni ya kwamba hekima huhifadhi yeye aliye naye. Asanteni.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Emiliana Matias. Nimekuja na mstari wangu wa moyo katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 5. Nao nasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Mstari wa pili, Mithali 4 mstari wa 24. Nao nasema, linda moyo wako wote kuliko uyalindayo, maana ndiko zitokako chemchemi za uzima. Mstari wa 3, Zaburi ya 32 mstari wa 8. Nao nasema, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Asanteni.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Elda Jacobo. Nasoma kitabu cha Ayubu sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 5. Nao nasema, baada ya hayo Ayubu akainua kinywa chake na kuilaani siku yake. Ayubu akajibu na kusema, naipotelee mbali ile siku nilozaliwa mimi, na ule usiku uliosema mtoto mwanamume ametungishwa mimba. Siku hiyo na iwe giza, Mungu asiangalie toka juu, wala mwanga usiangazie.
Ishikwe na giza, giza tupu kuwa yake, vyote vifanyavyo usiku kwa giza na viitishe. Amen.
His kingdom come. Majina naitwa Stella Elamin Kwayu, nasoma mstari wangu wa moyo kutoka Mithali 5 mstari wa kwanza hadi wa 10. Mstari wa kwanza nao nasema hivi: wanangu, sikilizeni hekima yangu, tega sikio lako mzisikie akili zangu. Mstari wa pili, upate kuilinda busara na midomo yako yahifadhi maarifa. Mstari wa tatu, maana midomo ya malaya dondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Mstari wa nne, lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Mstari wa tano, miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Mstari wa sita, hata siwezi kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga wala hana habari. Mstari wa saba, wanangu nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Mstari wa nane, itengeni njia yako mbali naye, wala msiukaribie mlango wa nyumba yake. Mstari wa tisa, usije ukawapa wengine heshima yako, na wakorofi miaka yako. Mstari wa 10, wageni wasije wakashiba nguvu zako, kazi zako zikawa ndani ya nyumba ya mgeni. Amen.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Prince Godwin Dikira, nakuja kusema mstari wangu wa moyo, Mathayo 5 mstari wa 8, nao nasema heri wenye moyo safi, maana atamwona Mungu. Asanteni.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Peter Engelbert Sangawe, nawaletea mstari wangu wa moyo unatoka kitabu cha Luka 18 mstari wa 27 hadi wa 28, nao unasema yasiyowezekana kwa wanadamu yawezekana kwa Mungu. Asanteni.
His Kingdom Church. My name is John. I got to present a Bible verse. John chapter 15 verse 15 says, "If you love me, you will keep my commandment." Thank you.
Its kingdom come. My name is God Bless John. I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Romans chapter 10 verse 13. It says, every man who calls the name of the Lord will be saved. I have another memory verse. My memory verse comes from the book of James chapter 1 verse 17. It says, every man who calls the name of the Lord will be saved.
His kingdom come. My name is Adriel Leona. I'm going to tell the Bible verse. James chapter 2 verse 17 says, faith without action is death. Habakkuk chapter 3 verse 19 says, God the Lord is my strength. Amen.
Ufalme wake uje. Mstari wangu wa moyo ni Methali 13 mstari wa 9, nao unasema nuru ya mwenye haki hung'aa sana, bali taa ya mtu mbaya itazimika. Asante.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Emmanuel Benson, na kwenda kusema mstari wangu wa moyo. Zaburi 118 mstari wa 17 na unasema, sitakufa bali nitaishi ili kuwasimulia matendo makuu ya Yesu. Amen.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Derek Daniel. Nakwenda kusema mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 3 mstari wa 6, nao unasema sitaogopa majeshi ya Israeli yaliyonizunguka pande zote. Amen.
Ufalme wake uje kanisa. Kwa majina naitwa Brian Mvungi. Nasoma mstari wangu wa moyo kutoka Waebrania mstari ule wa kwanza mpaka ule wa pili. Nao nasema, basi imani ni kuwa na uhakika mambo yatarajiwayo, kwa bayana mambo yasiyoonekana, kwa maana wazee wetu walishuhudia. Amina.
Amina, tunashukuru kwa kutusikiliza. Tunaamini mmepata ujumbe mzuri kutoka kwa watoto wetu. Hakika tumebarikiwa. Amen.
Kukaa na watoto na kuwasaidia mpaka wawe na uwezo wa kushika mistari. Wengine wamezungumza mistari zaidi ya 5 hapa, sio kitu chepesi. Amen. Kama huamini, tuanze sasa hivi kusimamisha watu hapa, na wewe utupe mistari 5.
Kichwani, na usishike simu. Sema amen. Makofi kwa Yesu yako wapi? Wakati Kingdom Way Generation, watoto hawa kutoka shule yetu ya Kingdom Way Generation, wakati wanakuja kwa ajili ya presentation na performance zao, tafadhali mpigie Yesu makofi.
Mi ò ní choice. I go narrow, the things say I no know road. Ẹ̀mí mímọ́, na him dey move me, dey lead me, dey go. On God, mine is made up.
I can never turn back. Oh. It's already too late. Oh.
Mfalme wake uje. In front of you ni Kingdom Way Generation Family. We are here to present poem and dance. Welcome.
My name is Ethan Peter Ikera, and I am here to perform my poem. For the 5 years we are celebrating, those who are sick have been healed. Those who were tied up have been untied. Blessings in abundance. Thousands have been saved. We are made royal priests, special people called forth to do mighty things, moving people out of the dark into God's marvelous light.
My name is Natasha Bakari Mfaume Amri Boka. Citizen of heaven, welcome.
My name is Gertrude Peter Ikera. Thank the Lord for credit for the tiger, signs and wonders. My name is Jason Peter Ikera, and I'm here to perform my poem. Thank you so much, Prophet, for Kingdom Way Generation, the academy where future kings and queens are raised. We are ready to serve God and have knowledge to prosper in life.
Wow. Makofi kwao tafadhali kwa performance nzuri sana. Sasa kama hujaelewa kitu, ujue hujawahi panda ndege. Ana haya mambo huwezi yaelewa hivi hivi. Sema amen. Yaani mwambie jirani yako kama ukuelewa, Ujue upajue Mwalimu Nyerere Julius International Airport. Sema amen. Makofi kwao tafadhali. Ni shule inayofanya vizuri sana. Amen. Na imekuwa baraka sana kama ambavyo watoto wamezungumza. Sio tu kwamba wanalelewa na malezi ya kawaida, lakini wanaandaliwa kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwenye kizazi chetu na kizazi chao pia. Sema amen. Wakati huu ni walete Kingdom Generation kutoka Himo Branch kwa ajili ya performance. Halafu Queen's Domain tafadhali tujiandae, tuwepo tayari hapa karibu kwa ajili ya kuleta performance yetu. Mpigie Yesu makofi tena na tena wakati tunapokea performance hii.
In the army of the joy, joy, joy. Hallelujah, joy, joy, joy. In the army of the joy, joy, joy.
Tumekuja makao makuu kumsalimia baba yetu. Twampongeza baba yetu kwa maono
mazuri ya huduma. Ni miaka 5 sasa ameendelea kuwa mwaminifu. Twapongeza wachungaji wote kwa utii wenu na unyenyekevu. Ni miaka 5 sasa mkimtumikia Mungu sana. Asante kemkem kwa wanakwenu wote pia. Mungu awabariki, mzidi kumtumikia. KHOEM yaendelea chini ya uongozi wake Dr. Ikera, Mungu amlinde. KHOEM yaendelea chini ya uongozi wake Dr. Ikera, Mungu amlinde. Ikera, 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 Mungu akulinde. KHOEM yaendelea chini ya uongozi wake Dr. Ikera, Mungu amlinde. KHOEM yaendelea chini ya uongozi wake Dr. Ikera, Mungu amlinde. Ikera, Baba Ikera, Ikera, Mungu akulinde.
Kulikuwa na mwana aliyegawiwa mali, akakusanya yote kwenda safari ya mbali. Mali alipoisha alijuta moyoni, nitarudi kwa baba nikamwombe msamaha. Tukasome Luka mlango wa 15, utapata habari za huyo mwana mpotevu. Kulikuwa na wengi waliofanana nao, walikusanya mali kwa ajili ya anasa zao. Baba alipoona mwana anakuja, baba alipoona mwana anakuja, aliwaambia majirani kwa furaha,
Aliwaambia majirani kwa furaha, mtoto aliyekuwa amepotea na sasa ameonekana. Furaha.
Maajabu ambayo yamefanyika yamefanya
Tuishangilie
maajabu ambayo yamefanyika yamefanya KHOEM yetu iendelee mbele. Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Lamek Christopher Kimati, nasoma Zaburi 120 mstari wa kwanza hadi wa 4, na unasema, katika njia yangu nalimlilia Bwana naye akaniitikia. Ee Bwana, uiokoe nafsi yangu na midomo ya uongo na ulimi wa ila. Akupe nini? Akuzidisheni wewe ulimi wenye ila?
Mishale ya mtu hodari iliyochongoka pamoja na makaa ya mretemu. Amen. Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Steven Stanley. Nasoma mstari wangu wa moyo natoka Mika 7 mstari wa 7, nao nasema, lakini mimi nilimlilia Bwana naye akanitikia. Amen.
Ufalme wake uje. Kwa majina yangu naitwa Damiani Zeno, nasoma mstari wangu wa moyo unatoka Maombolezo 3:31 mpaka mstari ule wa 33. Nao nasema, kwa kuwa Bwana hatamtupa mtu yoyote milele, kwa maana japomhuzunisha atamrehemu kwa kadri ya wingi wa huruma zake, kwa maana moyo wake haupendi kuwatesa binadamu wala kuwahuzunisha. Amina.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Jackson John, nasoma mstari wangu wa moyo kutoka Mithali mlango wa 14 mstari wa 15. Nao nasema, mjinga huamini kila neno, bali mwenye busara huangalia sana endavyo. Amen.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Elisha Stomina, nasoma mstari wangu wa moyo natoka Hagai 1 mstari wa 8, na nasema, pandeni milimani mlete miti na mjengee nyumba, nami nitafurahia nami nitatukuzwa, sema Bwana.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Fezi Hussein Mfinanga. Nasoma Luka 13 mpaka 24. Nao nasema, jitahidini kuingia katika mlango ulio mwembamba. Wengi watatamani kuingia lakini hawataweza.
Ufalme wake uje. Kwa majina naitwa Janeti John Mbando, nasoma Luka 17 mstari wa kwanza na ule wa 4, nao nasema, akaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu ule ambaye yaja kwa ajili yake. Ingemfaa zaidi jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini kuliko kumkosea mmoja wa wadogo hao. Jilinde, na kama ndugu yako amekosea mwonye, akitubu msamehe. Na kama akikosea mara 7 katika siku moja, na akirudi kwako mara 7 akisema nimetubu, msamehe. Amen.
Yaenda mbele, yaenda mbele. Watumishi wake muwe hodari, huduma yetu yaenda mbele, yaenda mbele, yaenda mbele.
Makofi ya Yesu yako wapi tena? Wow, this is Kingdom Generation. Sema amen. Hatuna mashaka na kesho kwa kizazi cha namna hii. Sema amen. Kuna maandiko mawili nimeyasikia. Cha kwanza, mdomo mrefu. Na la pili nililolisikia, usinichezee. Maana ukichezea moja ya wadogo hawa, jiwe la kusagia litafungwa shingoni mwako, halafu utatupwa baharini. Sema amen. Celebrate the anointing somebody. Inapendeza kama nini. Wewe ambaye wapelekaji watoto wako Jumamosi kwenye madarasa ya Kingdom Generation, hii ni moja ya maono ambayo Mungu alimpatia baba yetu. Amen. Kulea kizazi cha kifalme. Ndio maana wanaitwa Kingdom Generation, kizazi cha kifalme. Kwa hiyo hakikisha watoto wako unawapeleka ili wapate malezi haya ya kifalme. Sema amen. Wakati huo ninawaleta Queen's Domain, halafu baada ya hapo tutakuwa na performance maalum kutoka kwa Brass Band, ndugu zetu kutoka chuo cha CCP pale Moshi. Sema amen. Kwa hiyo wakati nawaleta Queen's Domain, tafadhali mpigie Yesu makofi. Naona wamejipanga kuliko ilivyo kawaida. Sema amen. Sema amen. Makofi kwao tafadhali. Wamependeza hawajapendeza?
Vigelegele viko wapi?
Ufalme wake uje kanisa. Baba, tunatambua na tunaheshimu mafuta yaliyoko juu yako. Sisi ni wanawake wa KHOEM wachache tunaowakilisha wanawake wote wa KHOEM kwa kuimba shairi. Karibuni mtusikilize.
Kwa neema zake Mungu, leo tunashangilia miaka 5 ya neema. Ni kwa neema zake Mungu KHOEM ilizaliwa. Leo tunashangilia miaka 5 ya KHOEM. Miaka 5 imefika, sifa zote ni kwa Mungu. Ametulinda kwa neema, katutia moyo mwingi. Katika dhiki na raha, katuongoza daima. Leo tunashangilia, twamtukuza milele. Tulianza kwa imani, mbegu ndogo ikamea. Kwa upendo na maombi, kanisa likakomaa. Roho ametuongoza hatua zote safarini. Leo tunashangilia miaka 5 ya neema. Wachungaji na washirika tumekuwa na umoja, tukihubiri Injili kwa bidii na kwa hoja. Wengi twapata wokovu, wengi twapona mioyo. Hii ni kazi ya Bwana, sio nguvu zetu wenyewe. Tunapoazimisha leo jubilei miaka 5, tunaahidi kutumika kwa uaminifu daima. Miaka mingi ijayo izae matunda zaidi. Utukufu wote ni wake, sasa na hata milele. Hatuachi kumtaja baba na rais wetu, kiongozi na mwalimu, mlezi wetu hakika. Ametutoa gizani akatuleta nuruni. Dr. Ikera ni baba, daima tutakuenzi. Usafi wa roho zetu, mwili na maisha yetu, haukutuacha nyuma kwa sala nayo maombi. Ametufundisha mengi, hata maisha binafsi. Baba Mungu akulinde, KHOEM twakuhitaji. Tunamshukuru Mungu kwa kutupa mama mwema. Angel Ikera ni mama, ni mfano wa kuigwa. Anasukuma maono, nyuma kamwe hajarudi. Twawaombea baraka baba na mama Ikera. Ni mengi tumepokea kwa upako wa miujiza.
Mungu Baba twashukuru kwa ishara na miujiza. Sisi wana wako Emu bado tunakuhitaji. Upendo wako ni mwingi, baraka zako ni tele. Sifa nao utukufu Baba ni zako milele.
Wakati huu ninapokwenda kuwaleta ndugu zetu wa brass band kwa ajili ya performance maalum, tutakuwa tunafanya tukio maalum la kukata keki, na kwa sababu hiyo nitamwomba baba yetu na mama yetu kwa ajili ya tukio hili maalum. Ni miaka 5 tunaposherehekea, lazima na keki iwepo. Sema amen. Sema amen. Ni kinabii sana tukio hili linapokwenda kufanyika. Sio tukio la kawaida, sio keki ya kawaida. Na mwaka huu ninaomba kwanza mwapigie makofi kamati. Jamani, haya mambo vipi haya? Kamati, Mungu awabariki sana. Sema amen. Naomba tafadhali kanisa zima tusimame wakati brass band wanakuja kwa ajili ya performance maalum, na wakati wa performance hiyo tutamwomba baba yetu atainuka kwa ajili ya tendo hili maalum la kukata keki kwa ajili ya miaka 5 ya KHOEM Church. Hii ni shukrani ambayo tunampatia Mungu kwa ajili ya mambo aliyoyatenda katikati yetu. Amen. Kwa sababu hiyo tuna kila sababu za kumshukuru Mungu kwa ajili ya mema mengi ambayo ameyatenda katikati yetu. Hapa kila mmoja angeulizwa anao ushuhuda wa kitu ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yake. Lakini lililo kubwa, tumeuona uthibitisho wa lile agano na mambo yote ambayo Mungu alimwambia baba yetu. Na baba yetu ameandika kwenye kitabu kile cha Mbingu Duniani. Nenda ukakisome. Kila Mungu alichomwambia tumekiona kikiwa kinatimia katikati yetu. Ni miaka 5 lakini hakuna ushuhuda hatujauona. Ni miaka 5 hakuna muujiza ambao Mungu hajautenda katikati yetu. Tuna kila sababu za kumshukuru Mungu. Amen. Basi wakati brass band wanakuja kutuletea performance maalum, tamomba kumuinua baba yetu na mama yetu. Kanisa, mpigie Yesu makofi na shangwe nyingi za kutosha wakati baba na mama wanakuja kwa tendo hili maalum. Makofi kwa Yesu. Wakati baba yetu anarejea, tutaendelea na brass band.
Wakati huu ninapokwenda kumleta Minister Furaha Loi, tafadhali tutampigia Yesu makofi ya shangwe na shukrani na heshima na utukufu, kwa kuwa Mungu wetu anastahili heshima na adhama. Tafadhali kanisa, mpigie Yesu makofi wakati huu tunapomleta Minister Furaha Loi kwa ajili ya ministration.
Natamani tuinue sauti za ushindi kabisa. Kuna mambo Mungu ametutendea na ndio maana tumekusanyika kusanyiko lote hili. Tumuinue Yesu. Hata kama kuna jambo bado Yesu hajafanya kwako, nataka tu utoe maneno ya shukurani mbele za Mungu. Katikati ya shukurani kuna kutimiziwa. Bwana asifiwe. Na kama ni wewe huyo, nataka uinue maneno yako ya shukurani mbele za Bwana. Nataka tu uanze kuongea na Yesu. Mwambie Yesu, ni wewe ulinivusha hili na hili na lile. Watu wa Mungu, na tuinue sauti zetu mbele za Mungu. Sahau kwa habari ya jirani yako. Wewe unajua ni wapi Mungu amekutoa. Unajua ni mangapi amefanya kwako. Natamani tu ujiachilie mbele za Bwana. Natamani tu utambue uwepo wa Mungu maishani mwako. Natamani utambue kazi zake maishani mwako. Amekuponya bure, amekusaidia bure, amepigania familia yako, amepigania biashara zako, amepigania watoto wako. Kila ulichokihitaji kutoka kwake amekufanyia. Kama huna hata sababu, pumzi uliyoivuta, pumzi unayoivuta ikawe ni sababu ya wewe kumtukuza Yesu. Watu wa Mungu, tuinue sauti mbele za Mungu. Kila mtu ana wimbo ndani ya kinywa chake. Hebu sahau kwa habari ya jirani yako, msahau huyo aliyekaa kushoto kwako, msahau kwa habari aliyekaa kulia kwako. Yerana masetaliana mayena, yerana maketiena maya. Father, we give you all the glory. Father, we give you all the glory. You deserve all the glory. You deserve all the glory. You deserve all the glory. Nataka tuijaze nyumba ya Mungu kwa maneno ya shukurani. Watu wa Mungu, wanawake kwa wanaume, tuinue sauti mbele za Mungu. Unajua ni wapi amekutoa huyu Yesu? Sauti yako isifanane na ya jirani yako. Shukurani yako haitakiwi kufanana na ya jirani yako. Watu wa Mungu, here we mean business. Tunamaanisha kila tunachokifanya. Kama sio wewe, kama sio wewe Yesu, leo tungekuwa wapi? Kama sio wewe kutuhurumia, tungekuwa wapi? Toa maneno ya shukurani. Maneno yako yazidi sauti ya vyombo. Oh. Take your time. Pata muda wako na Baba. Natamani uelewe mbingu zinahitaji shukurani kuliko mahitaji yako. Natamani uelewe Mungu anahitaji shukurani yako kuliko hata kuhitaji kwako.
Baba, tumekuja tena kwako kusema asante, kulinua jina lako, kulitukuza jina lako, maana neno lako linasema anayekushukuru ndiye anayekutukuza, na sisi tunakushukuru wewe, na sisi tunakuinua wewe. Radamasepakatwana maya erana mandera diena maya orapakateliana maya sapaketiena ya imakateliana yana erana makateliana. Tunaungana na wazee 24 wanaoanguka mbele zako 24/7, wanasema unastahili, wanasema unastahili. And we bow before you, Lord. We bow before you. We bow before you. Liinue, liinue, liinue jina la Bwana. Litukuze jina la Bwana. Liinue jina la Bwana. Litukuze jina la Bwana. Shadrabaketiana maya. Ukiona maneno yameisha, nena kwa lugha, nena kwa lugha. Achilia mdomo wako uanze kunena. Father, we give you all the glory. Father, we give you all the glory. Ah. Ooh. Ai. Umetusaidia bure. Najua bila wewe nisingeweza. Najua bila wewe. Toa sauti ya shukurani kutoka ndani ya kilindi cha moyo wako. Bila Yesu ungezikwa wewe leo. Nataka uone ukuu wa Mungu maishani mwako, alafu toa maneno yanayolingana na ukuu wa Mungu maishani mwako. Can somebody speak in the house of the Lord? Can somebody speak in the house of the Lord? Shemarua tapayana. Umenipendelea bure. Bila wewe nisingeweza. Najua bila wewe nisingeweza. Umenipendelea. Hata uhai umenipendelea. Umenipendelea. Hata miaka hii mitano ametupendelea. Afya hii sababu ni wewe, neema hii sababu ni wewe, neema hii sababu ni wewe, afya hii sababu ni wewe, uzima huu sababu ni wewe, uzima nilio nao Tupaze sauti zetu mbele za Mungu. Nataka kumwona mwanamke aliyekuja kukutana na Mungu kwa maneno ya shukurani. Nataka kumwona mwanaume atakayeweka status yake pembeni na kumwambia Yesu, nimekuja tu kuliinua jina lako, alafu the rest utafanya wewe. Umenisaidia nilipotegewa mtego na adui mbele yangu. Umeniepusha na ajali iliyoandaliwa mbele yangu, na leo nimekuja kukuinua. Umeilinda familia yangu bure Yesu. Waliposema tunampa wiki moja, leo niko ndani ya miaka 5. Sijawahi kupungukiwa na utukufu wako Yesu. Mkono wako uliowalisha Israeli umenishikilia hata leo Yesu. Pokea maneno mazuri Yesu kutoka ndani ya kilindi cha moyo wangu, na kuinua mtakatifu uliye juu sana, uhimidiwe milele na milele. Nimetambua ni kidole chako, ndiyo maana hata leo ninaishi na niko hapa. Nimetambua ni mkono wako, ndiyo maana niko hapa leo. Umenipendelea. Yes. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Receive all the glory. Receive all the honor. Inua tu sauti yako. Kama unajua kuna jambo amekufanyia Yesu, inua sauti. Nataka uongee. Nataka useme kwa sauti. Kama ukipewa nafasi ya kumuomba, unaombaga kwa sauti. Toa hiyo shukurani yako kwa sauti. Kanisa la Bwana, na tuongee. Vyombo viwe chini kabisa. Hivyo ndivyo unavyomtukuza Mungu aliyekulinda bure, aliyekuhifadhi. Angalia tu ulikotoka, angalia ulipo. Amelinda familia yako bure, mtukuze. Amelinda biashara zako, mtukuze. Amewalinda na watoto wako na mke wako na mume wako, mtukuze. Amewahifadhi wazazi wako mpaka leo wanaishi, mtukuze. Hata kama kuna ndugu ameondoka maishani mwako, wewe mtukuze tu. Kuna mahali tu anakupeleka na kuna mahali tu umetoka, wewe mtukuze. Yesu, tunakuinua wewe uliyehifadhi maisha yetu, uliyetulinda bure. Mungu ni wewe. Na leo tunaamua kuweka status zetu pembeni na kukuinua wewe na kukutukuza wewe. Hakikisha shukurani yako haifanani na ya jirani yako. Sahau kwa dakika hizi chache kwa habari ya jirani yako. Sahau nani anakuonaje, sahau nani atakuelewaje. Mean business na Mungu wako. Wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa umetusaidia.
Umenishikilia. Usinyamaze tu, mwambie wewe ndiwe unayeniwezesha hata sasa umenisaidia, mkono wako umenishiki. Tuimbe, wewe ndiwe
Wewe ndiwe unayetuwezesha
unayetuwezesha hata sasa
hata sasa umetusaidia,
umetusaidia, umetusaidia, mkono wako
mkono wako
mwambie wewe ndiwe
umetushikilia. Wewe ndiwe unayetuwezesha hata sasa umetusaidia,
unaye amekuwezesha hata sasa, mkono wako
mkono wako umetushikilia.
mwambie, mwambie, mwambie Yesu, wewe ndiwe,
Wewe ndiwe unayetuwezesha
ndiwe. Nimeuona mkono wako hata sasa
hata sasa umetusaidia,
kanisa la Bwana, mkono wa Bwana,
mkono wako umetushikilia.
mkono wako umenishikilia wewe, wewe
Wewe ndiwe unayetuwezesha
ndiwe hata sasa,
hata sasa umetusaidia, mkono wako umetushikilia.
mkono wako umetushikilia. Yesu astahili heshima na utukufu. Yesu astahili heshima. Sema, mwinulie heshima. Yesu astahili
Yesu astahili heshima na
heshima. Mwinue, mwinue, mwinue.
Yesu astahili heshima.
Amekuepusha mabaya mengi, mwambie aya. Yeah.
Yesu astahili heshima na
I see the glory of God. Sema. Yeah.
Yesu
Yesu Jina la Bwana. Watu wa Mungu, na tulitukuze jina la Bwana. Muinue, muinue, muinue. Yamkini ulikuwa mlevi sana, amekusaidia umeacha kunywa pombe. Mwambie unastahili heshima na utukufu. Ulikuwa mbaya sana, lakini ameyageuza maisha yako. Mwambie unastahili heshima na utukufu. Mwite, mwite, mwite. Mwite, mwite, mwite Yesu. Mwite, mwite, mwite Yesu. Watu wa Mungu, tumaanishe na tulimaanishe ili jina la Yesu. Ili jina la Yesu lilimfufua Lazaro kaburini, lilimponya yule mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12. Orabakateliana maya sepakuatapalianama. Father, we give you the glory. Father, we bow before you. Father, tunaanguka mbele zako. Baba, tunainama mbele zako. Umebaki peke yako. Tunapiga magoti, tunasujudu, tunanyenyekea, tunakuabudu. Tunapiga magoti yetu mbele zako, tunasujudu, tunanyenyekea. Ninapiga magoti, ninasujudu. Sistahili kusimama mbele zako kwa yale ulionitendea, kwa vile ulivyonikingia, kwa vile ulivyonihifadhi. Waria mandaria na masayana. Yeah. Wakati mwingine lugha yangu haiwezi kujieleza. Wakati mwingine maneno yangu ni machache. Wakati mwingine siwezi kuongea vile ipasavyo, lakini ninachojua ninakuinua wewe Yesu. Ongea, ongea, ongea naye. Ongea naye. Ongea naye. Nauona utukufu wa Bwana, naziona nguvu za Bwana, naona nguvu za Bwana zikiturumia tena, zikitusaidia tena. Samaratiena maya. Jina lako lina nguvu, jina lako linatosha. Katikati ya hizi shukurani kuna ukurasa mpya unafunguliwa kwangu. Katikati ya hizi shukurani, watu wa Mungu, huu ni muda wako na Mungu. Huu ni muda wako na Mungu. Sherabakatuatapaya iramakateliana maya iridididibiketaliana orababababaya ekatatie maya ikapaliena maya ikikikibaliena. Ongea naye, ongea naye. Ukiona maneno hayatoki, unasikia tu kupiga kelele, piga. Anaelewa maana ya hiyo kelele, anaelewa maana ya hayo machozi. Watu wa Mungu, na tumlilie Bwana kwa sauti za shukurani. Yamkini dunia imeungana sasa hivi kuomba mahitaji, lakini nataka nyumba ya KHOEM tuinue sauti zetu na tuvukishe uvumba mbele za Mungu, na tuinue sauti zetu kama sadaka mbele za Mungu, kumwambia Baba, asante kwa kuturidhia kuishi tena, asante kuturidhia kulitukuza jina lako tena. Unayeshikilia mtoto ndani ya tumbo la mwanamke miezi 9, Hakuna anayejua anakula nini, hakuna anayejua anaishije. Ni wewe ndiye tunayekuinua, ni wewe ndiye tunayekutukuza. Kumbuka hata mwaka jana, kama hauna sababu, ni wangapi wamepoteza uhai? Wewe bado unaishi leo. Umelipa nini wewe mbele za Mungu? Ni sadaka gani umetoa kwake iliyokupa ridhaa ya kuishi mpaka leo? Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Baba, unastahili. Walipotarajia anguko langu, ukanitoa ng'ambo ya pili, kama Shadraka, Meshaki, Abednego waliposema huu ndio mwisho wake, ukanitoa kama mshale wa moto. Sasa ninamiliki, sasa ninatawala, na nimeketishwa juu sana pamoja na wewe. Kisichopatikana kwako na kwangu hakipatikani. Mimi ni mtoto wako na wewe ni baba yangu. Ninakuinua mtakatifu wangu. Najua ni nguvu zako, najua ni mkono wako. Can somebody speak in the spirit? Wanaoelewa lugha ya rohoni wanaelewa ni nini kinaendelea kwenye ulimwengu wa roho. Allow your spirit to speak. Ruhusu moyo wako uongee. Ruhusu moyo wako uongee. Sapakua tapayena mayanama irabakateliana mayana isapakateliana. Hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako, na halitatokea. Katikati ya shukurani yako akageuze vita vyako langoni. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna gumu kwa Yesu. Msalabani alimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna. Kuna mambo unamwamini nayo Mungu. Msalabani alimaliza hata hayo magonjwa yote. Hakuna gumu kwa Yesu. Hakuna gumu kwako. Oh, hakuna gumu kwa Yesu.
Ongea na hali yako, ongea na mazingira yako.
Hakuna kwa Yesu.
Hakuna gumu kwa Yesu. Sema msalabani,
Msalabani alimaliza
alimaliza yote, hakuna
hakuna kwa Yesu.
Maanisha, sema hakuna,
Hakuna gumu kwako.
gumu Kiri tena, sema hakuna,
Hakuna gumu kwako.
Hakuna, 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 hakuna,
Hakuna gumu kwa Yesu.
Aya msalabani,
Msalabani alimaliza yote, hakuna gumu kwa Yesu.
Ongea, ongea, tamkia hali yako. Ongea, ongea, tamkia mazingira yako. Ongea naye, ongea naye. Ulisema ninaposhindwa nikuite, nami leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache peke yangu. Mungu wangu uniongoze. Ulisema ninaposhindwa nikuite Yesu, hivi leo nakuita, nisikie. Usiende mbali nami, usiniache, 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 uniongoze. Ulisema,
Ulisema naposhindwa nikuite,
nikuite, nami leo
nami leo nakuita, nisikie.
nisikie. Yesu, ulisema,
Ulisema naposhindwa
nikuite, nami leo
hivi leo
nakuita Yesu wangu.
nisikie.
Mwambie tena, ulisema,
Ulisema naposhindwa
nikuite Yesu, hivi leo ni mimi ninayekuita Yesu.
hivi leo
Yesu, ulisema,
Ulisema naposhindwa
nikuite, nami leo
hivi leo nakuita, nisikie.
nisikie, nisikie. Ulisema,
Ulisema naposhindwa
nikuite, nami leo
hivi leo nakuita, nisikie.
nisikie. Litie jina la Yesu, ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu. Woo! Yesu, Yesu, ayepakatwena. Yesu, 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 msaada wangu, tegemeo langu, kimbilio langu. Yesu, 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 ita tu jina la Yesu, ita tu jina la Yesu. Yesu, Yesu. Mwite, mwite kama Bartimayo alivyoita. Yesu hakumpita, aliangalia haja yake, aliangalia matamanio yake. Ayekamarua tapeliana maya. Yesu, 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 ita Yesu, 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 ita Yesu, tunakuita, tunakuhitaji, msaada wetu, kimbilio letu, msaada wetu, kimbilio letu, Yesu, Yesu,